CFAM TV, House of Prayer.
Unastahili kuabudiwa, unastahili heshima, unastahili utukufu. Uketipo Jehova kwa kiti cha enzi, pahali patakatifu, tunakutukuza, maana wewe ni Baba, wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine kama wewe.
Nakushukuru Mungu wangu wa mbinguni kwa kunifanya niwe jinsi nilivyo leo. Ingelikuwa ni hila za wanadamu, nisingefika hapa nimefika leo. Ni kwa mkono wako wenye nguvu sana, mkono wako wenye nguvu ukinibeba, sina haja ya kuogopa kamwe. Umesema utapigana na wanaonipiga, maana wewe ni ngome na nguzo ya maisha yangu. Kila wakati vita viliinuka kinyume changu, hata siku moja haujaruhusu nishindwe. Umenitetea na kunipigania, uinuliwe, uhimidiwe milele. Mungu wangu nibebe, ninaomba Mungu wangu nibebe, sina mwingine Mungu wangu wa kukimbilia na kumtegemea ila wewe Jehova.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meishori Enkai enkisisa.
Basi twende moja kwa moja kwenye Biblia zetu.
Nabo o nabo Biblia.
Kitabu ile ya Luka,
Empalai najo ene Luka,
Biblia zetu, kitabu ya Luka, Luke.
Bibilia ang' naa empalai e Luka,
Kama uko pale basi ni twende moja kwa moja.
tenitii ine maape
Luka mlango tuanze wa kwanza,
e Luka taa ematua edukuya,
alafu tutaruka baadaye twende mlango wa pili.
nikintoki ake aidap ematua are.
Luke chapter 1, alafu tutaruka mistari kadhaa, alafu turuke twende mlango wa pili.
Luka taa ematua edukuya,
Tumalizie twende mlango wa pili.
nikiindip nikipuo ematua e are.
Mistari yake ni ya 70 kwa sababu ya ili tuwe na wakati mzuri.
Orkereri lenye loo 70 peekitum erishata sidai,
76.
76.
Nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu.
Ore ina kerai neji oloiboni ilotii shumata.
Narudia, nawe mtoto utaitwa nabii wake aliye juu,
Ore ina kerai neji oloiboni lenye lilotii shumata.
kwa maana utatangulia mbele za uso wa Bwana,
Amu kituruk tedukuya enkomom Olaitoriani
umtengenezee njia zake,
piitobiraki nkoitoi enyenak,
wajulishe watu wake wokovu
nitayiolo iltung'anak lenyenak enjeunoto
katika kuwasamehe dhambi zao.
tiatua empalakinoto oong'ok
Kwa njia ya rehema za Mungu wetu,
tenkoitoi orng'ur lenkai ang'
ambazo kwa hizo mwangaza utokao juu umetufikia,
naa tina ore tina ong'an naing'ua keper netabaikia yiok
kuwaangaza wakao katika giza
aitong'aki lelo otii atua enaimin
na uvuli wa mauti,
oloip le keeya,
na kuiongoza miguu yetu kwenye njia ya amani.
nerikoo inkejek ang' tenkoitoi eseriani.
Yule mtoto akakua,
Ore ina kerai nebulu,
akaongezeka nguvu rohoni,
nepona engolon toltau,
akakaa majangwani
neton
Urburgeli hata siku ya kutokea kwake kwa Israeli.
torpurkeli mpaka orkekun oipang'aki Israel.
Tusome mstari wa 8 mlango wa pili.
Orkereri le 8 lematua are.
Na katika nchi ile ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni
Ore tiatua ina kop netii apa ilairritak otii atua ine.
na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Nerrip naa ena ilo turrur loontare ashu loonkerra tina kewarie.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaang'aria pande zote.
Nipang'aki ormalaika le Nkai, nipang'aki ewang'an toonchot pookin.
Wakaingiwa na hofu kuu.
Nejing orng'ash sapuk.
Malaika wa Bwana akawaambia, msiogope,
Ejoki ormalaika le Nkai meurishosho.
kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha,
Amu orkilikuai supat ayaki intae lenchipai,
furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
enchipai kitok natii atua iltung'anak pookin.
Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo.
Ore tiatua enkanasa e Daudi netoiwuoki olalakunoni Yesu Kristo.
Amevikwa nguo za kitoto
Eishopokoki inkilani enkerai,
enkerai, amelala katika hori ya kulia ng'ombe.
nirure tiatua naa empeuto oonkishu.
Niragiki. Mara walikuweko pamoja na huyo malaika
Neboita apa tenebo ilo malaika
wingi wa jeshi la mbinguni
wenkumoi oljeshi le keper iisis Enkai.
wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni
Nejo misisi Enkai te keper
na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia.
o tenkop nejing eseriani iltung'anak pookin oojo ninye.
Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao
Ore piipang lelo malaika te keper,
mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twendeni mpaka Bethlehem,
nejokino lelo airritak maape mpaka Bethlehem,
tukalione hilo
maape
lililofanyika,
aadol inaataasate Ina naitayiolo yiok Olaitoriani.
alilotujulisha Bwana. Yule wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini.
Nepuo tesiokinoto ninepu Mariamu o Yusufu weina kerai irragieki tempeut.
Walipomuona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto.
Ore peebaya nisho orkilikuai oipirta ina kerai.
Wote waliosikia wakastaajabu
Ore pooki otoning'o ning'asia
kwa hayo walioambiwa na wachungaji.
tenena naatolikitio ilairritak.
Lakini Mariamu aliyaweka maneno hayo yote,
Ore Mariamu neshum lelo omon pookin
akiyafikiri
egira aibirribir toltau lenye.
moyoni mwake. Wale wachungaji wakarudi huku wakimtukuza Mungu na kumsifu kwa mambo yote waliosikia ya kwamba na kuyaona kama walivyoambiwa.
Neshukunye lelo airritak isisita Enkai nilepunye tenena naatiakaki.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Meishori Enkai ang enkisisa.
Usiku wa leo naenda kuzungumzia
Aloito aimaki tena kewarie
kuhusu Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu.
enkipirta ore Yesu naa olalakunoni lenkop.
Jesus Christ is the Savior of the world.
Ore Yesu Kristo naa olalakunoni lenkop.
There is no other savior.
Neeku olalakunoni.
Meetae, hakuna mwingine mwokozi mwingine.
Meetae likae lakunoni.
Haleluya.
Haleluya.
Na leo tunaposherekea, tunapokaribia kusherekea kumbukumbu na historia ya birthday ya Yesu Kristo,
Ore kitinyikakitia taa kipuo aapuo naa ashipakino naa atua naa einoto e Yesu.
naomba ujue kwamba tunayesherekea kuzaliwa kwake sio mtu wa kawaida,
Ore olegira naa apuo mee oltung'ani le kawaida.
ni Mungu Mwokozi wa wanadamu.
Enkai olalakunoni loltung'anak.
Haleluya.
Haleluya.
Anaitwa Mwokozi wa ulimwengu, the Savior of the world.
Keji olalakunoni lenkop. Olalakunoni lenkop.
Na ndio maana tuko hapa tumeokoka.
Naa ninye pee kitii ene kitajeutuo.
Na mahali pengine akasema Yesu Kristo akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Nejo tiai wueji nanu enkoitoi wenkishui.
Hakuna mtu atakaye kwenda kwa Baba, atakaye kuja kwa Baba isipokuwa kwa kwangu, kupitia kwangu.
Meetae ololo enetii Papa menkoitoi enye ake eimayie.
Haleluya.
Haleluya.
Sasa hapa tunaona kwenye ile mstari wa 76 kwamba nawe mtoto atakuwa nabii wake aliye juu.
Ore ene,
Huyu alikuwa ni Yohana, anatabiriwa habari zake, ambao walizaliwa wakati mmoja, kama walipata wale wamama kama walipata mimba kwa wakati mmoja.
Ore ele naa Yohana apa amu etiu enaa ketanapa ntasati tuaishu tenebo
Yohana Mbatizaji.
o Yohana Olaibatisani.
Sasa hapo mlango wa kwanza ulikuwa unazungumza habari ya kwake hapo.
Egira nai aimaki ninye tine.
Mungu akizungumza kwamba yeye ndiye atakayetengeneza njia kwa sababu ya Bwana wetu Yesu Kristo anayekuja.
Neji Yohana oloitobir enkoitoi tenkaraki Yesu olotu.
Ikabidi yeye atangulie,
Ibidi piituruk ninye.
na ndio maana yeye ndiye anaitwa nabii, mtoto ataitwa nabii wake aliye juu, kwa maana atatangulia mbele za uso wa Bwana amtengenezee njia zake.
Naa ninye pee keji enkerai oloiboni amu ninye oloitobiraki Olaitoriani enkoitoi.
Basi atakapokuja Bwana Yesu ambaye ni huyu Mwokozi wa ulimwengu, awajulishe watu wake wokovu
Tenelotu Olaitoriani Yesu piitayiolo iltung'anak enjeunoto tiatua empalikino oong'ok enye.
katika kusamehewa dhambi zao. Haleluya.
Haleluya.
Na leo hii katika ibada hii, kama hujaokoka, nimekuja kukuambia kwamba njia ya wokovu unapatikana kwa Yesu Kristo peke yake, na unapatikana kwa kusamehewa makosa, dhambi na makosa yako.
Ore ena olong tena ibada, tenitu ijeu tena olong, ore enkoitoi enjeunoto naa Yesu Kristo ake etumieki openy. Naa ketumi kipuoi apalaki ing'ok inonok.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo kama uko hapa na hujaokoka,
Enitii ene tena olong nitu ijeu,
basi ni Yesu peke yake umwamini apate kukuokoa na usamehewe dhambi zako zote.
Yesu ake piiruk nijeu nikipaliki ing'ok inonok pookin.
Yeye ndiye Mwokozi anayeweza kusamehe mtu makosa yake tu.
Ninye ake olalakunoni likindim aitapaliki ing'ok ake.
Hakuna nabii mwingine, hakuna mtume mwingine, hakuna aliyewahi kusema kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima, ama yeye ndiye anayesamehe dhambi.
Meetae likae oiboni, meetae likae kipaaret.
Hakuna mwingine,
Meetae likae otejo nanu opaliki ashu nanu enkoitoi.
ni Yesu Kristo peke yake, mwana wa Mungu.
Yesu Kristo enkerai Enkai ake.
Yeye peke yake ndiye Mwokozi wa mwanadamu.
Ninye ake openy olalakunoni le tung'ani.
Kama unaamini sema amen.
Tenaa iruk tejo Yesu ai.
Nasema kama umeamini sema amen. Ukifanya mkono moja namna hii.
Toyio enkaina nabo.
Nasema kama unaamini sema amen.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.